Niwapongezeni waheshimiwa madiwani kwa kuonyesha mabadiliko na mageuzi hususani katika eneo la mapato. Sasa hivi Rorya sio wanyonge tena kwenye mapato. Tunapozungumza tunatembea kifua mbele, kwa sababu kwa miaka mitatu mfululizo na mwaka uliopita Rorya tumepata mapato zaidi ya 100%. Hili ni jambo kubwa sana, na kupongeza mwenyekiti na kupongeza na timu nzima. Lakini ni jukumu letu sasa, manake kuwa namba moja ni jambo moja, lakini kuendelea kushikilia namba moja ni jambo lingine. Ni jukumu letu kuhakikisha hii safari ya mapato ya 100% haturudi nyuma, tunakaza pale tulipokuwepo, tunakwenda mbele. Kwa hiyo baada ya kufika asilimia zaidi ya 100, tafsiri yake sisi wenyewe pia tumejiwekea deni, na deni tuliojiwekea ni kuhakikisha kwamba na mwaka huu wa fedha ulioanza, basi wilaya ya Rorya inaenda tena kuwa kinara kwenye ukusanyaji, ulindaji wa mapato ili tupate zaidi ya kile tulichopata mwaka jana. Na nyinyi wote ni mashuhuda kwa sababu mmeyafanya na mnaendelea kuyafanya. Mwaka huu deni kubwa kwa sababu tumeongeza wigo wa yale ambayo tunaotakiwa kukusanya. Mwaka huu tunatakiwa kukusanya zaidi ya bilioni 2.2. Kwa hiyo maana yake kuna kazi tunatakiwa tuifanye, kuna uzi tunatakiwa tuukaze, lakini tunatakiwa tuukaze kwenye mambo makubwa mawili au matatu. Moja ni kulinda vyanzo tulivyokuwa navyo, kuvitunza vyanzo tulivyokuwa navyo, kuviheshimu vyanzo vya mapato tulivyokuwa navyo. Hii ndiyo itatuongezea thamani katika kule tunapotaka kufika. Lakini jambo la pili ni kuboresha vyanzo tulivyokuwa navyo. Tukiboresha, manake na vyenyewe vitaendelea kututunza, vitaendelea kuwa imara, na kila kukicha tutaendelea kukusanya. Lakini jambo la tatu kwenye mapato ni kubuni vyanzo vipya, na hili ni eneo la kimkakati sana. Mara kadhaa kama kiongozi nasimamia halmashauri, nimekuwa mara kadhaa naendelea kushauri maeneo ambayo tutakayoendelea kubuni na kutengeneza mapato mengi zaidi. Hata leo nilipata fursa kuzungumza na mkurugenzi maeneo ambayo nafikiria yatatuongezea chachu, yatatuongezea thamani, hasa katika matumizi sahihi na matumizi bora ya ziwa tulilokuwa nalo. Tuangalie namna ambavyo tutakavyoweza si tu kuvutia wawekezaji, lakini sisi wenyewe kama halmashauri tunafanya jambo gani katika kuhakikisha pia tunawekeza pale. Ili linawezekana. Yako maeneo ambayo wameshafanya, tumeona wamewekeza kupitia vyanzo vya mapato vya ndani, baadaye wakapiga hodi kwenye taasisi za fedha, wakaongezewa mtaji. Mwisho wa siku sasa safari hii wanaendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo sisi tunashauri, ni imani yangu kwamba mkurugenzi pamoja na timu ya wataalamu wataweka vizuri ule ushauri tunaotoa, ili kwenye malengo ikiwa ni kuendelea kukusanya zaidi, lakini kubuni vyanzo vipya vya mapato. Lakini upande huo naamini kwamba tutakwenda kwa kasi kuhakikisha ile stendi yetu ya Mika mwezi huu unaoisha unaoanza tuizindue ile stendi. Itatuongezea thamani pia kwenye upande wa mapato, lakini kwenye utoaji wa huduma. Tunataka kuona wananchi wetu sasa watoke kwenye ile adha wakisema wakitaka kwenda maeneo mbalimbali ni mpaka waende kupandia magari Tarime. Hii tunataka tuiondoe na tuifute. Tunataka wananchi wetu wapate huduma ndani ya wilaya yetu kama ambavyo huduma zingine zinavyoendelea kutolewa. Kwa hiyo hili ni jambo la kimkakati. Wito wangu na rai yangu, nendeni pia mkasimamie vyema miradi inayotekelezeka kwenye maeneo yenu. Hili ni jambo kubwa, jambo la kimkakati. Kila mmoja kwenye nafasi yake ajue miradi inayotekelezeka kwenye kata yake, lakini awe kinara wa usimamizi wa hiyo miradi ambayo inayotekelezeka kwenye maeneo yenu. Miongozo imeshatoka.
Kanuni zimeshatoka. Muda si mrefu dirisha lile la mikopo ya 10% litafunguliwa. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani ndio wenye viti wa kamati za maendeleo kwenye maeneo yenu, nendeni mkawaunganishe, mkawahamasishe wananchi wajiunge ili waweze kunufaika na hii mikopo ambayo itakayotolewa na halmashauri ambayo nyinyi mnaendelea kuisimamia. Hili ni jambo kubwa katika kuhakikisha tunawajengea na tunawaimarishia uchumi wa wananchi.
Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yana fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.